Kipindi chetu cha leo ukiwa na mimi Mwalimu Mugalo hapa, na leo ningependa tudurusu kuhusu jambo fulani, na ningependa tuanze kwa kudurusu swali hili katika kuchanganua sentensi. Kwa hivyo ni vyema sana mwanafunzi wangu awe na uwezo wa kusoma swali na kulielewa vyema, kisha kujibu swali lenyewe. Swali lenyewe linauliza, tumia jedwali kuchanganua sentensi ifuatayo. Tumia jedwali kuchanganua sentensi ifuatayo. Dereva aliendesha gari ila utingo hakuwa analipwa nauli. Dereva aliendesha gari ila utingo hakuwa analipwa nauli. Kumbuka kwamba katika kuchanganua sentensi kuna njia tatu za kuchanganua: kwa njia ya mstari, kwa njia ya jedwali na kwa njia ya matawi. Kwa hivyo swali hili linahitaji kwamba wewe mwanafunzi ujibu kwa kuzingatia jedwali, ujibu kwa kuzingatia jedwali. Sharti ugundue kwamba sentensi hiyo ni sentensi ambatano, sentensi ambatano. Kwa hivyo kuna sentensi ya kwanza na sentensi ya pili, na sentensi hizi zimeunganishwa kwa kutumia kiunganishi ila. Kwa hivyo ni sharti uonyeshe hivyo, useme kwamba kuna sentensi ya kwanza na sentensi ya pili. Katika sentensi ya kwanza kuna kikundi nomino na kikundi tenzi, kisha katika kikundi nomino kuna nomino, katika kikundi tenzi kuna kitenzi na nomino, na ni sharti uonyeshe jinsi ilivyo kwenye sentensi. Katika sentensi ya pili kuna kikundi nomino na kikundi tenzi, na katika kikundi nomino kuna nomino na kitenzi kisaidizi. Katika kikundi nomino, samahani, kuna nomino, na pia katika kikundi tenzi kuna kitenzi kisaidizi, kitenzi kikuu na nomino. Kwa hivyo pale useme dereva ni nomino, aliendesha ni kitenzi, gari ni nomino, ila ni kiunganishi, na uonyeshe jinsi nilivyoonyesha hapo. Utingo ni nomino, hakuwa ni kikundi ni kitenzi kisaidizi, analipwa ni kitenzi kikuu, nauli ni nomino. Kwa hivyo utapata alama zako jinsi ilivyoonyeshwa pale kwamba katika sehemu ya kwanza uwe na uwezo wa kuonyesha sentensi ya kwanza na ya pili, pia uonyeshe kiunganishi, pia uonyeshe kundi nomino, kundi tenzi katika kila sentensi. Uendelee zaidi uonyeshe kila sehemu ambayo inapatikana katika kila kundi nomino na kundi tenzi. Hapo utakuwa na uwezo wa kupata alama 4 ambazo umezisoma na umezielewa vyema. Kwa hivyo ni vizuri sana mwanafunzi unapodurusu uelewe jinsi unavyostahili kufanya. Kwa hivyo swali lenyewe linahitaji ujibu kwa kuzingatia jedwali, na tumefanya hivyo, ingawaje pale chini pia tumeonyesha kwa njia ya mstari hilo. Kwa hivyo kuna sehemu nyingine ya fasihi simulizi. Sehemu ya fasihi simulizi hupatikana katika karatasi ya 3, ambapo unapatiwa swali na swali lenyewe huwa na alama 20. Kwa hivyo unaelezwa pale, soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Ndimi Kisoi, dume la ukoo mtukufu uliojipambanua kwa mabingwa, wachezaji hodari wa ngoma, ndimi dume lililoingia nyanjani, makoo yakatetemeka, yakang'ang'ania gozi kusakata nami. Hicho ni kifungu cha tambulisha kipera kinachojitokeza katika kifungu hiki, alama 2. Tambulisha kipera kinachojitokeza katika kifungu hiki. Tafadhali zingatia kwamba katika fasihi simulizi tuna vipera na tanzu. Kwa hivyo ni vizuri sana ujue kipera ni nini na tanzu ni nini. Eleza sifa 5 bainifu za kipera hiki katika fasihi simulizi. Kumbuka kwamba iwapo hautakuwa na uwezo wa kujua kipera na kujua utanzu na kutofautisha na kuwa na uwezo wa kuonyesha kipera hiki, basi hautakuwa na uwezo wa kutoa sifa. Kwa hivyo umeelezwa kwamba utolee sifa ambazo zinajitokeza katika kipera hicho. Na swali la tatu ni fafanua umuhimu wa kipera hiki. Alama 8. Jumla tuna alama 20.
Kwa hivyo katika kujibu maswali ulielezwa pale katika sehemu ya kwanza kwamba utakapojibu utapata alama 1, alama 2. Kwa hivyo jibu lake ni majigambo, kipera cha majigambo au vivugo. Kisha ulielezwa utaje sifa bainifu. Kwa hivyo sifa ni kwamba hutungwa na kughaniwa na mhusika mwenyewe. Hutungwa kwa usanii mkubwa sana. Kwa mfano, kuna matumizi ya sitiari. Kuna anayejigamba hutunga vivugo kufuatia tukio mahususi. Kwa hivyo kuna tukio pengine la vita, kesi, jando na kadhalika. Pia huwa na matumizi ya chuku, kutilia chumvi. Majigambo hutungwa papo hapo, wakati mwingine huandikwa na kughaniwa baadaye. Hiyo ni sifa nyingine. Maudhui makuu ya majigambo huwa ushujaa, na kwa kawaida hutungwa na kughaniwa na wanaume. Sehemu hiyo mvua imeanza. Kwa hivyo kuna majibu mengine pale. Kuna anayejigamba huweza kuvaa maleba yanayooana na kazi yake. Pia anaweza kubeba baadhi ya vifaa vya kazi. Pia anayejigamba huweza kutaja na kusifu na pia kusifu ukoo au nasaba yake. Na pia mara nyingi wanaojigamba huwa walumbi au washairi. Kwa hivyo unapotoa sifa tano unapata sifa tano. Ukifanya mara mbili unapata alama zako 10. Kwa hivyo ni muhimu sana mwanafunzi ajue kipera ni gani, vipera tofauti tofauti na tanzu tofauti tofauti, na ukuwe na uwezo wa kutofautisha unapoendelea kusoma. Kuna sehemu ya tatu, umuhimu wa kipera hiki. Kwa hivyo ni vizuri sana ujue vipera tofauti tofauti na umuhimu wa vipera hivi. Na tafadhali zingatia kujibu maswali yako kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Lugha ni lugha ya Kiswahili. Mvua inaendelea kunyesha, natumai nadhani tunaendelea vyema. Kwa hivyo sifa moja ni kwamba hukuza ubunifu. Mtunzi huimarisha uwezo wake wa kubuni mtindo mipya ya utunzi na uwasilishaji anapoendelea kubuni majigambo. Hiyo ni umuhimu. Huwa na uwezo wa kukuza ufasaha wa lugha, kwani watunzi wengi wa majigambo huwa walumbi ambao ni weledi katika lugha, wana weledi katika kuzungumza na hata pia kutumia lugha yao. Ni nyenzo ya kufanya watu waheshimiwe, kufanya wanaume kuwa mashujaa, pia kudumisha utu na utambulisha mwanaume katika jamii. Pia sifa nyingine ni kwamba ni nyenzo ya kuburudisha. Unapata kwamba wale watu ambao wapo pale katika uwasilishaji wa kipera hiki, wao husikiliza na kwa njia moja au nyingine kuhisi kuburudika. Kwa hivyo tunapoendelea, jibu lingine ni kwamba huelimisha.